Kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya tukifikiri tunajua, lakini kuna mambo ambayo yanatakiwa yafanyiwe tafiti, yafanyiwe maelekezo ya kitaalamu, alafu au maelekezo ya kitaalamu na tafiti yatumike kutengeneza sera, mipango na maudhui, halafu sasa vijana waweze kufundishwa vitu sahihi kwa wakati sahihi. So swala kubwa ambalo serikali imesisitiza na itaendelea kusisitiza ni katika umuhimu wa sisi kushirikiana kama sekta, na baadhi ya changamoto kama kwa mfano uhaba wa vifaa vya kufundishia, mabadiliko ya mitaala na maudhui yanayofundishwa linaendelea kama nilivyosema, na serikali imeendelea kushikilia kuhakikisha kwamba hili linafanyika, hususan swala la maudhui. Nadhani mmesikia kama mwenyewe umesema, Mheshimiwa Rais amekuwa akitukumbusha na amekuwa akiendelea kusisitiza, na nadhani takwimu zipo nyingi sana ambazo zinaonyesha, kwa mfano tu watoto wa kike wanapofikia kuingia kwenye menstruation periods, kutokuwa na elimu sahihi na misaada sahihi inapunguza sana idadi ya siku ambazo wanakwenda shuleni. Kuna wengine inakatia mpaka siku 10 kwenye yeye kuingia darasani. Sasa hiyo ina maana kubwa sana maisha yake. Kwa mfano kama hata labda darasa la 5, la 6 na la 7 amekuwa ana kwa mwezi kuna siku kadhaa haingii darasani, maana hata anaporudi darasani tayari ameshapoteza link na ule mwezi uliopita. Kwa huyu mwanafunzi anaweza akamaliza darasa la 7 akapata output yake ikawa tofauti sana, na hii ikawa ina maana maisha yake yote ikawa tayari imeshamuingiza katika hali ambayo sio. Sasa utoaji wa elimu za afya na uzazi kama hizi zitasaidia sana hata kwa wazazi vile vile kujua nini kinaweza kufanyika, na kwa vijana na wenyewe nao kuona nini kinaweza kufanyika, hususan katika kufanya maamuzi sahihi. Mwisho kabisa, naomba basi niwapongeze tena Haki Elimu kwa utafiti huu na wataalamu waelekezi, na vile vile kwa kuandaa jukwaa hili sasa ambao tunakaa na kuweza kujadiliana wapi ambapo tunaweza tukaboresha, na hususan kuona sasa mwisho wa siku sasa mtakapoona pale imekamilika kabisa, sasa kutukabidhi sisi kama serikali tuone jinsi gani tunaingia katika kufanya marekebisho katika mambo yetu hususan katika mitaala. Nimeguswa binafsi kwa utafiti huu umetoa mapendekezo katika maeneo mbalimbali ya sera na miongozo. Kwa sio tu kutuambia hali ilivyo, lakini na ushauri wa kitaalamu wa nini ambapo inawezekana kufanya. Basi mimi naomba tu nitoe ahadi kwamba hususan katika hili kundi la shule za msingi na shule za sekondari tunashirikiana na TAMISEMI ambao wao ndio waongozaji rasmi wa shule. Basi sisi tutafikisha ujumbe na tutakaa nao tuone njia sahihi ya kuweza kusimamia hilo, lakini kwa swala la maudhui kwa maana ya mitaala, hilo liko kwetu sisi kama wizara na tutalisimamia.